Kutoka katika Mahakama Kuu ya Tanzania leo Januari 14 mwaka 2019 ni kwamba Mahakama Kuu ya Tanzania imetupilia mbali kesi ya kupinga muswada wa sheria wa vyama vya siasa iliyofunguliwa na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe na wenzake wawili. Hata hivyo, Zitto amesema wamewaagiza mawakili wao kuhakikisha wanafungua kesi nyingine leo.
Kwa hiyo tumeonelea kwamba ni vema kurudi mahakamani leo leo kwa ajili ya kushtaki ili kuwe na shauri la kupinga kifungu hicho cha sheria ya haki na wajibu, kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 3.
Shauri hilo lililotupwa namba 31 la mwaka 2018 limefunguliwa na Zitto na wenzake wawili ambao ni Joran Bashange na Salum Bimani, wote wa Chama cha Wananchi CUF, kambi ya Katibu Mkuu Maalim Seif Sharif Hamad. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Benhayo Masoud baada ya kukubaliana na mapingamizi mawili kati ya 10 ya upande wa serikali. Miongoni mwa hoja za serikali ni kwamba muhimili wa mahakama hauwezi kuingilia muhimili wa bunge katika kujadili mambo yake. Pia waombaji wamewasilisha maombi yao bila kuwasilisha kiapo chochote. Katika uamuzi wake, Jaji Masoud amesema anakubaliana na hoja mbili za upande wa serikali kati ya 10, ikiwemo ya Zitto na wenzake kuchanganya maombi mawili katika shauri moja. Kutokana na hatua hiyo, Jaji Masoud amesema anatupilia mbali shauri hilo kwa gharama. Katika shauri hilo, Zitto na wenzake wanapinga maudhui ya muswada huo pamoja na mambo mengine, wakidai unapora haki na mamlaka ya vyama vya siasa na kufanya shughuli za kisiasa kuwa jinai. Ni habari kutoka katika Mahakama Kuu ya Tanzania, lakini kwa habari zetu nyingine mbalimbali endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Jina langu naitwa Alice Tupa.